Mimi naitwa Gami D, Gami the Doctor, tiba burudani. Eh bana, RJ the DJ, mambo vipi?
Kama ka Tory
Eh bana, mzuka mwanangu, nimepokea ngoma yako bora niwe.
na basi haina noma, haina noma. Wewe cheza nayo tu hiyo mzee baba hiyo.
Daina noma. Mara ya kwanza ulitangaza kuachia hii ngoma, lakini baada ya kifo cha Agnes Masogange kama ukasitisha hivi kuachia hii ngoma. Wakati umesitisha kuachia hii ngoma ulitoa sababu nyingi sana kuhusiana na Agnes. Nataka kujua Agnes alikuwa ni mtu aina gani kwako na taarifa za msiba wa Agnes ulizipokea ukiwa wapi mzee?
Taarifa za msiba zilinifikia mimi nipo ofisini. Sema sikuamini, unajua kwa sababu mara nyingi unajua mtu ambaye ni rafiki yako au mtu ambaye alikuwa karibu afu ukishasikia amefariki, kwanza ulisema ni utani kwa sababu ni mtu ambaye upo karibu sana na yeye, unanielewa.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku kwa sababu mitandao ikaanza kusema, uaminifu ukatokea, basi ikabidi ikawa tena hamna jinsi, hamna jinsi, hamna budi, ndio hivyo.
No, kwa hiyo hiyo ndo sababu kuu ya wewe kusitisha kutoa ngoma.
Nikaona itakuwa vizuri kwa sababu nimesikia mtu wangu wa karibu. Sasa mimi nitatoa kwa sababu ngoma niseme burudani. Kwa sasa nitaitoa burudani kwa sababu gani? Ni sababu zipi zinifanye nitoe burudani hapo wakati watu wana majonzi na mimi ni mmoja wapo pia.
Okay. Sema mwanangu, hongera sana, ngoma nzuri mzee.
Au vipi? Shukrani sana mzee. Sasa support yako ndio kitu muhimu sana.
Haina noma. Naona pia Baraka ameplay part kubwa sana. Kuna ngoma ulifanya wewe na Diamond Platnumz inaitwa Wivu. Na kwenye hii hapa design kama umepiga intro tu, sijasikia unaimba, ni aje?
Sasa kilichotokea kipindi kile nilikuwa naimba na rap nini nini. Sasa hivi kwa sababu nimebase sana kwenye DJ, nimejikita kwenye DJ 100%. Alafu na ma DJ wengi wakubwa wanafanya kwamba wao wanakuwa wanachukua wasanii wa beats nini, wanachukua wasanii, wakishachukua wasanii yaani wasanii wanaingiza vocal kwenye hiyo beat ambao wanakuwa wamekubaliana na nini, alafu ngoma ndio inakuwa ya DJ, unaelewa. Kwa na mimi nimeona nifanye hivyo kwa sababu mimi huwa na play muziki kwenye show, kwenye event tofauti. Kwa hiyo haitakuwa vizuri mimi niimbe kwenye stage, itakuwa vizuri mimi nikiplay ngoma ambayo ya kwangu mimi kwenye stage. Kwa hiyo nikaona bora nifanye hivyo.
Okay. Kwa maana hiyo tusahau kusikia wewe ukiimba tena zaidi ya kukusikia ukiongeongea tu kwenye ngoma.
Nitakuwa na chombeza chombeza baadhi ya nyimbo, ushanifahamu, lakini sio rasmi kwamba nitoe ngoma nyingi mwanzo hadi mwisho, hapana.
Na hii ngoma kaandika Baraka au umeandika wewe?
Kwenye hiyo ngoma Baraka ndo mwandishi, ila ngoma zipo nyingi, na katika ngoma baadhi na kuna mimi nahusika nini na nini na nini, lakini kwa hiyo Baraka ameandika yeye mwanzo mwisho. Tulichochangia tu labda ngoma tuiitaje, ndio kitu cha mwisho ambacho mimi nimesaidia kumalizia.
Na ilikuwaje mpaka ukamcheki Baraka mkafanya ngoma, ilikuwa vipi mzee?
Baraka ni mwanangu, alafu ni msanii hata mimi nampenda sana, yaani mimi ni fan wake, yaani ushanielewa. Kwa beat pale Liza moja kwa Rome, sikiza beat tunafanyaje, so Liza show yako tafuta wasanii waimbe na nini na nini na nini. Akaniambia cheki basi ili vipi na mtu tunafanyaje, nikamwambia bana ile beat hili mimi naona kama Baraka anafaa, basi mtumie. Kamtumia beat Baraka pale, nikamwambia bana siku kupata muda mpita Wasafi hapa. Basi Baraka hajachelewesha kwa sababu unajua mtu ambaye anaweza kuimba, anapenda mtunzi, mwandishi vizuri. Akaingia Wasafi pale akachinja, yaani siku hiyo hiyo akapiga verse ya kwanza na ya pili na chorus juu, kwa hiyo kazi kwa Liza.
Movie lilianza Instagram mara baada ya kuona Baraka analalamika kwamba wewe unamtongoza mpenzi wake na vitu kama hizo. Ilikuwa ni moja kati ya promotion ya hii ngoma au kilikuwa ni nini kinafanyika?
Ile kwanza kingine kilichofanya nitoe nyimbo ya kwanza kutokana na kutaka kuonesha kwamba Baraka mimi na yeye hatuna matatizo, yaani kwamba tulikuwa nayo yameisha. Mimi ni DJ ambaye nafanya kazi zangu kitofauti, ki international nini shows, nahitaji shows za nje nyingi ili kutengeneza wigo mkubwa, umenielewa? Kwa sasa mara nyingi ma DJ show zetu lazima, sio hata ma DJ, hata wasanii lazima utafute connection ya kuomba show, kwa sababu hatujajulikana hivyo. Yaani huwezi ukategemea watu wa America wakakupigia simu direct. Lazima kuna mtu ambaye anatoka Tanzania anaishi America, utaongea naye kwamba bana, huko vipi, kuna club event, tufanye hivi tufanye hivi. Kwa mimi nikataka kutafuta connection kupitia yeye mpenzi wake ambaye yuko huko UK, umeelewa? Lakini sasa labda katika ni utani ndio ile bwana side chick, lakini sasa utani mimi nikahisi ni utani, ila yeye akasema kwamba Rommy anatongoza mke wangu nini na nini. Basi baadaye katika malumbano nikaona kwa sababu sio kweli, watu tu nimwambie bwana sio kweli, anisamehe, tuendelee na biashara. Kwa hiyo Mungu amenielewa, ndio maana nikaona bwana nitoe hii ya kwanza ili vitu viende sawa.
Lakini asilimia kubwa ya watu wengi wanaamini kwamba mlikuwa mnatengeneza kiki tu ya hii ngoma mzee.
Mtu tena kumwaminisha kumtoa huko, inatakiwa atumie tu akili kweli ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi.
Yo, kwa hiyo tutegemee issue gani sasa kutoka kwako kuhusiana na hizi kazi ambazo umeanza kuzifanya?
Tutegemee ngoma nyingi sana na album ambayo ina ngoma kama 10 hivi.
Na umeplani kuiachia lini hiyo album?
Album nadhani mpaka ifike mwezi wa 7 nitasema album naachia lini. Lakini kwa sasa hivi tule ngoma moja baada ya nyingine, yaani hatupumziki bro.
Haina noma mzee. Bless ngoma watu waisikilize tukamilishe babu.
Bwana, mimi naitwa RJ the DJ kutoka WCB Wasafi. Bwana, ngoma yangu unaisikiliza wa kwanza kabisa wewe, au vipi bwana? Inaitwa Bora Iwe, RJ the DJ featuring Baraka the Prince, imetengenezwa na Magic Fingers Live Classic kutoka Wasafi Studios. Na kuwaambia na kuwaahidi bwana, mimi kutoka kwangu RJ the DJ kuja kwenu mashabiki wangu ni ngoma baada ya ngoma, leo, kesho na kesho kutwa, au vipi?
E bana, poa mwanangu, nashukuru sana kwa time yako mzee.
Hapo.
Yeah. E bana, tumetoka kupiga story na jamaa anaitwa RJ the DJ, ni DJ wa jamaa anaitwa Diamond Platnumz au vipi bana? Lakini pia mshikaji ni Vice President WCB pale. Hii ngoma yake inaitwa Bora Iwe. Baraka the Prince amekula shavu na ndo mtu ambaye ameimba kwa asilimia mingi sana. Tuanzao tukaisikilize.
Lies again, eh?
Liza ndo producer.
Ice FM.
Lies again, eh? Baraka the